Kwa hivyo kama mkoa wa Kusini, swala la elimu kwa kweli ni swala muhimu sana, na kama tunavyoambiwa elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo elimu ni kila kitu. Kwa hivyo sisi katika jitihada hizo tumeanza kukaa na wakuu wa vyuo pamoja na walimu wakuu ambao skuli zao zinajumuisha wanafunzi wenye sekondari kwa maana ya form 6. Tumekaa na chuo kikuu cha Zanzibar kwa maana ya SUZA, kwa maana ya ZU, lakini tumekaa na uongozi wa chuo kikuu cha taifa cha Zanzibar kwa maana SUZA. Tukakaa tukazungumza pamoja na chuo cha utawala wa umma kwa maana IPA na skuli ya Mahad pamoja na Maarifa. Kwa pamoja wote tumekubaliana kuhakikisha masharti na miongozo yote inayotolewa na serikali ya Jamhuri pamoja na serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, masuala hayo yote yanafuatwa. Hivyo katika mkoa kama tulivyotangulia kusema, elimu ndiyo kipaumbele kwa maana ni muhimu. Kwa hivyo tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaoingia kwenye mkoa wetu wanabaki salama, hawaambukizwi na hawaambukizi. Na si tu wanafunzi, lakini hata walimu pamoja na wale wanaowasaidia. Maanake tukumbuke kwenye vyuo kuna walimu, kuna kundi la wanafunzi, lakini kuna kundi la wale staff ambao wanasaidia shughuli nyingine. Hivyo niseme tu kwamba tumeshakaa nao na tushatoa miongozo kwa pamoja sasa tunaweza kabisa kushirikiana nao kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Lakini ikumbukwe kwamba kabla ya haya katika mkoa wetu tayari tulikuwa tunaendelea nazo hizi jitihada za kuhakikisha kwamba watu wanajikinga na maambukizo haya. Wakati mnaingia kwenye maeneo yetu ya kuingilia mkoa wa Kusini, tayari tulishaweka vizuizi kwa maana road block katika maeneo yote ambayo unaweza kuingia. Kwa hivyo hiyo utaona ni tahadhari ya kwanza ambayo sisi tumeichukua na imeleta mafanikio makubwa. Kwa hivyo tutaendelea nayo na kupitia timu zetu za ufuatiliaji za wilaya, nazo zitafanya kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba zinapitia vyuo hivi, lakini zinafika katika skuli tulizozitaja ili kuhakikisha kwamba yale masharti yanafuatwa, lakini wanaendelea kutoa taaluma ya namna bora ya kujikinga na gonjwa hili thakili ili lisiweze kutuathiri. Uzuri ni kwamba still tumeendelea kuainisha wale wanafunzi kwenye maeneo ya vyuo, tumeendelea kuainisha wale wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, na wakati mwingine kuvaa zile barakoa inawezekana ikawa wao ni tatizo zaidi. Kwa hivyo tumeendelea kuainisha hao na wao watakuwa na mazingatio maalum. Lakini katika makaaji itakuwa wao watakuwa na mita 2 badala ya mita 1.5, mita 1 za wale watu wa kawaida, kwa sababu kuwekea kwenye kuweka mita 1.5 na wakati wao wana tatizo jingine mbadala ambalo hawastahili kuvaa zile barakoa, inaweza kabisa ikaleta athari ama kwa wao au kwa watu wengine. Kwa hivyo niseme katika mkutano wetu ambao tumeufanya leo hii na viongozi wa vyuo na pamoja na skuli, tulishakubaliana kwa pamoja. Kwa hivyo skuli zote zitaweka pamoja na vyuo, wataweka sanitizer, lakini wataweka ndoo za maji ambayo yanatiririka pamoja na sabuni kuhakikisha wanafunzi muda wote wananawa mikono. Sambamba na hilo, kwa skuli zile ambazo zina boarding tayari tulishatoa maelekezo ya kupunguzwa idadi ya wanafunzi watakaokuwa wamekaa kwenye chumba kimoja. Kwa hivyo watumie vizuri, na bahati nzuri wanafunzi katika mkoa wetu, skuli zetu hizi mbili zina wanafunzi wastani wa 83. Kwa hivyo Madi na wanafunzi 51 na hawa na wanafunzi kama 30 na kidogo. Kwa hivyo utaona si wanafunzi wengi ambao tutakuwa tunao kwenye skuli zetu hizi ambao watakuwa wanapata masomo yao kutoka tarehe mosi kama tangazo lilivyokuja. Lakini hata wakati wa kufanya ile mitihani yao, hasa wanafunzi wa form 6 ambao itaanza tarehe 29 mwezi unaofuata, nayo tunajua kama ilivyo desturi, hata kama hakuna corona, manake ukaaji katika kufanya mitihani huo ulikuwa hauhitaji hauhitaji mazingatio makubwa. Ile social distance tayari ilikuwa inatekelezwa. Kwa sasa manake itakuwa ni faraja zaidi, tutaitekeleza zaidi. Kwa hivyo kwa wanafunzi kwao nalo hilo linaweza likawasaidia, isiwe kama ni adhabu wakati wa kufanya mitihani. Na kwa sababu kama nilivyosema namba ya wanafunzi kwenye skuli zote zote mbili sio kubwa, kwa hivyo tunao uwezo kabisa kwa kutumia madarasa yaliyopangwa wanafunzi kukaa umbali zaidi ya ule ambao unahitajika. Kwa hivyo kwenye mkoa tumejipanga kama ambavyo tumesema kupitia wilaya zetu mbili na hasa wilaya ya Kati, ukizingatia vyuo vyote hivyo na skuli zote tulizosema zipo katika wilaya ya Kati. Kwa hivyo kwa kushirikiana kabisa na mkuu wa wilaya lakini na timu ya ufuatiliaji ya wilaya kupitia halmashauri zetu tutakuwa pamoja kuhakikisha tunafanya follow up katika maeneo ya vyuo, katika maeneo ya skuli, kuhakikisha kwamba masharti na maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya lakini na Wizara ya Elimu wenyewe pamoja na serikali kuu, hayo masuala yote yanafuatwa na yanazingatiwa wakati wote wa masomo pamoja na ule wa mitihani. Kwa hivyo niombe sana wazazi wa wanafunzi ambao kipindi hichi wanaweza kabisa wakawa wanafunzi wamewekwa kambi, tuwaombe sana wawaachie na wasiwatembelee mara kwa mara. Hii itasaidia kutokusambaa, maana kutoeneza ule ugonjwa ambao upo. Kwa vile wanafunzi wapo salama na wapo kwenye kambi zao pamoja na walimu wao. Kwa hivyo wazazi tuwe na subra katika kipindi hichi na tuamini na tuhakikishe tu kwamba tunafanya mawasiliano ya simu pamoja na mawasiliano mengine ili kuhakikisha kwamba tunapata hayo mawasiliano na watoto wetu, lakini tupunguze kabisa nyendo za kuwatembelea kadri inavyowezekana. Hapa tuna changamoto ya wanafunzi wa makundi matatu, ambalo kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao wapo hostel, ambao hostel za ndani, kwa maana chuo kwa mfano SUZA au ZU wanazo hostel. Kwa hivyo wapo wanafunzi ambao wameopti kukaa hostel za chuo. Hilo ni kundi moja. Lakini kundi la pili ni wanafunzi ambao wanakaa hostel lakini wao binafsi, kwa maana za ndani, lakini wao binafsi. Kwa maana kakodi nyumba karibu tuna chuo. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni hilo ambalo unalitaja wewe. Kwa hivyo hapo tunajua kweli kuna changamoto. Lakini kwa mikakati ambayo tumeiweka, kwanza kama nilivyotangulia kusema, unapoingia kwenye mkoa wetu tayari vipo vizuizi barabarani kwa maana ya road block. Kwa hivyo moja, tutaanza kuwapima mle kuhakikisha kwamba wanaingia wakiwa na joto lile ambalo linastahiki. Hiyo ni hatua moja. Lakini hatua ya pili kama tulivyosema, tunasisitiza hapa kufuatwa miongozo ya serikali kuu pamoja na ile ambayo inatolewa na Wizara ya Afya. Hili lilishasemwa kwamba kwa sasa ujazaji wa abiria usiwe kama ule wa kawaida. Kwa hivyo hilo nalolisema, kama tutakuwa tunafuata miongozo hiyo itakuwa limeondoka. Kwa hivyo level ya gari inatakiwa isiwe kama ile ya kawaida. Kwa magari yako imeruhusiwa kuchukua abiria 22 na wewe ukaweka 22 alafu na wanafunzi ukawasimamisha. Kwa hivyo tukifuata yale mwongozo, maanake hilo swala litakuwa tumeliondoa. Lakini kama mkoa sasa na jitihada ambazo tunazifanya kama tulivyozungumza mwanzo, ukifika kwenye vituo vyetu vile vya kuanza kuona joto lako liko ni kubwa asilimia ngapi, manake pale wana traffic. Kwa hivyo wataona na traffic watachukua hatua zinazostahiki ikiwa umezidisha abiria kinyume na maelekezo ambayo yametoka. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mkoa umejipanga kuhakikisha wanafunzi wanafika vyuoni na wanajisomea bila ya maambukizi, lakini bila kwa usalama kama ambao unahitajika.